Kaunti ya Nakuru.
Mtazamaji, wasichana watatu waliotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya upili ya St. Joseph Ganjala, kaunti ya Busia, wamenyimwa fursa ya kujiunga na shule hiyo kwa sababu ya kukataa kunyoa nywele zao. Inaarifiwa kuwa wasichana hao walikuwa wametakiwa kunyoa nywele hizo kabla ya kujiunga na shule hiyo, lakini wakakataa kutokana na sababu za kidini. Kwa mujibu wa pasta wa kanisa la Message of the Hour Assemblies, wasichana hao watatu hawawezi kunyoa nywele hizo kwa sababu ya imani ya kanisa hilo, kwani imani haiwaruhusu.
Mimi natamani kwenda sana kwa shule.
Lakini mkurugenzi wa elimu kaunti ya Busia, Thaddeus Awor, ametetea uamuzi wa shule hiyo akisema kuwa shule zote zina masharti kwa wanafunzi ambao wanapaswa kufuata.
Maliza shule nilipata marks. Nikaenda shule walioniita Ganjala Secondary. Mwalimu akaniambia ni wanipe admission namba kama nimemaliza kunyoa. Sasa mimi naomba aweze kunisaidia. Mimi imani yangu inasema kuwa siwezi kunyoa. Sasa mimi nitashikilia imani yangu, masomo nitaenda kama niko na nywele.
Polisi hii inayosemwa wametengeneza, wameitengeneza katika sub county ya Samia yote. Hatuna shule ambayo imesalia ambayo hawakati nywele. Kwa hivyo tumepatikana tumezungukwa katikati, hatuna mahali tunaweza peleka hawa wanafunzi.
The parents of Ganjala and the board of Ganjala have developed rules and involved parents in participating in their development. And one of the rules is that students of Ganjala should keep short hair, and majority of them have complied. We don't see the need of really going against those rules. For your information, you could be aware that such a scenario took place last year. The very same parents